Huo utondo alikufundisha nani? Na utaniambia hiyo mimba ni ya nani? Maana una adabu.
Unajisaulisha, hii mimba umenipa ya kwako ba mdogo.
We mama. We, hiyo mimba kwangu mimi.
Eh.
Mimi ndio nakupa mimba mimi.
Ndio.
Wewe nataka wewe usiniletee masiara unajua, usiniletee masiara.
Subiri na baba akirudi namwambia hii mimba ya kwako. Ulikuwa unanifuata kila siku chumbani kwangu.
Ah! Ah! Wewe utaniambia mpumbavu. Yaani unaniambia hiyo mimba nani? Mimba nani? Hii mimba nani?
Ya kwako, ya kwako.
Wewe pumbavu, nakwambia mimba nani? Nakwambia unaniambia kwangu.
Mimi mwenzako usinipige mimba yako.
Mimi hapa mimi.
Eh.
Mimi ni haya, niambie nimelala na saa ngapi? Nimekutongoza saa ngapi? Nimekufuata saa ngapi? Mpaka unaniambia hiyo mimba ni ya kwangu mimi.
Unajisaulisha unapokuja nyumbani chumbani kwangu pale unagonga ngongo ngongo.
Mimi chumbani nilikuja bahati mbaya, nilivyokuja tu nikakuwa nimelala nikatoka. Alafu sasa unaniambia kwamba mimba ya kwangu.
Na mimi hapa uvuna na ndio nilikuwa nachukua boda boda niende kituo cha polisi. Ikishindikana huko nampigia baba arudi, na hisi unamjua.
Eh. Ah, basi sawa, kama hiyo mimba bwana ni ya kwangu. Hapa sasa sikiza sasa cha msingi sasa nimekusamehe sawa? Nimekusamehe kwa sababu mimba umesema ni ya kwangu. Nimekusamehe ila tuchonge tule mchongo. Sawa? Tufanye mpango mimi na wewe tufanye mpango yani. Umenielewa? Sasa sikia mwanangu, sawa? Hii utatafuta jitu lolote, sawa? Jitu lolote linakusumbua, umenielewa? Liambie hii hapa ni mimba yako ili unifichie mimi aibu baba yako.
Mimi mwanzo sitaki kufichia aibu wala nini. Kumbe swala la aibu liko nalijua. Sasa utajua mwenyewe hii mimba mwanzo kuna itangaza kila mtaa.
Shetani alinipitia binti yangu, ngoja. Shetani alinipitia. Shetani alinipitia bwana, mimi sitaki nigombane na kakaangu.
Na alivyokuwa anataka ukatae hapa
Kama siku moja tu ilikuwa siku moja tu ile.
wiki nzima.
Ni wiki nzima eh? Kumbe wiki nzima.